Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Mimi ni Ahmadi Ramadhan, natumai mahali popote ulipo uko buheri, uko mzima. Mpenzi subscriber, mambo yanapamba moto. Kumbuka mzozo kati ya Iran, Marekani na Israel haijakwisha. Hapo mwanzoni kulikuwako na vita vya siku 12 ama siku 12. Ilishia baada ya Marekani na Israeli kuomba kuwepo na usimamishaji wa vita kwa muda. Hiyo nafasi baada ya Iran kukubali, hiyo nafasi ilichukuliwa na Marekani na Israeli ili kujiandaa upya, yaani kuangalia, kutathmini makosa gani waliyafanya kwa hiyo vita na gani waliyafanya mazuri, yaani kujirekebisha. Marekani ikasema ya kwamba wanataka wazungumze na Iran mazungumzo ya amani na makubaliano. Na Donald Trump akasema kama Iran haitakubali basi vita vitaanza upya. Muda huo wote Marekani na Israel walikuwa wanajiandaa tena kurudia vita kwa mara ya pili. Vile vile Iran kwa upande wake ilichukua fursa hiyo kujiandaa na kujihami. Vita vya pili vikaanza, ambayo vita hivyo viliisha juzi, vilichukua siku 43. Sote tumeangalia, sote tumeona, tunajua nchi gani imempiga fulani, gani imempiga fulani, nani ana nguvu, nani alilemewa. Saa hizi hiyo vita vilisimamishwa ikiwa Marekani na Israeli waliomba Pakistani isimamie hiyo vita, ifadhili hiyo vita, isimamie hiyo makubaliano ama hiyo mkutano ya mazungumzo. Mkutano hiyo ilianza siku ya Ijumaa iliyopita, hii wiki iliyopita, na ikaendelea mpaka jana kule Pakistan. Makubaliano baada ya mkutano, makubaliano haikukubaliana, watu hawakukubaliana, ama vipande hivyo mbili hawakukubaliana. Iran hakukubaliana, Marekani hawakukubaliana. Kwa hivyo mkutano uliporomoka, hakuna makubaliano. Wakati huo huo, Muiran alijua ya kwamba kukiwa na mazungumzo, Marekani anajihami na Muisraeli anajihami. Kwa hivyo Iran ilikuja kwa mkutano ikasema, sisi tunakuja, lakini twamjua Marekani, tumejiandaa kule. Wakati mkutano huu ulikuwa ukiendelea, Marekani ilianza mpango ya kuwapeleka wanajeshi zaidi, maelfu ya wanajeshi katika eneo hilo. Marekani vile vile imepeleka meli kubwa tatu, Abraham Lincoln na SS USS George W. Bush na vile vile USS Gerald Ford. Hizo ni zile meli kubwa duniani. Hizo meli zinabeba ndege za jeshi, zinabeba mavifaru. Marekani ikapeleka katika eneo hilo. Hiyo ni ishara kwamba vita vitaendelea. Mpenzi subscriber, tunavyoongea wakati mkutano ulikuwa ukiendelea kule Pakistani, Uchina imekuwa ikipeleka shehena ya silaha na vyombo vya ulinzi ili kumsaidia kumpiga jeki Muirani. Hii ni kutokana na habari imetokana na gazeti ya New York Times. Habari hii imepeperushwa, habari hii imeingia tumbo joto Marekani na Israel. Hivi sasa baada ya mkutano kuporomoka, Wa jana kule Pakistani, Marekani imetangaza ya kwamba wamepiga marufuku meli kuingia na kutoka katika mfereji wa Hormuz. Hiyo ni kusema kwamba Marekani imethibiti mfereji ama mfereji wa Hormuz. Habari hii Marekani imenukuliwa Donald Trump akitangaza kwamba meli yoyote ama nchi yoyote ambayo kwamba ilikuwa ikilipa ada kwa Iran ili kutumia mfereji huo, basi meli zao zitashikwa, zitatiwa ndani. Kwa hivyo Donald Trump ameamuru meli za kijeshi zikamate zile meli ambazo kwamba zimeingia tayari imeshavuka, meli ambazo kwamba zilikuwa shalipa zishikwe. Kwa hivyo Marekani, Donald Trump ametangaza Marekani inathibiti na imefunga mfereji wa Hormuz. Hayo yanapojiri, msemaji wa jeshi ya Iran ametangaza Iran, amesisitiza kwamba Iran inathibiti mfereji huo na tayari imeifunga. Sasa tujui tumwamini nani? Mpenzi subscriber, kumbuka kulikuwa na vita vya siku 12, kisha tukaenda break, mapumziko. Tena vita vikaanza tena mara ya pili ya siku 43, wakaenda mapumziko. Sasa vita vya tatu ndio hii inaenda kuanza wakati wowote kuanzia leo. Mimi ni The One Man Army TV. Subscribe, bwaga comment hapo. Tukutane katika video nyingine.